Wana moyo wa shukrani ni jambo la msingi sana katika maisha. Mkuu wa shule ya sekondari Kimala iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Mwalimu Joseph Mkenda ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiboresha miundombinu ya sekta ya elimu katika shule ya sekondari Kimala, ambapo kwa mwaka wa fedha 22/23 shule hiyo ya Kimala ilipatiwa kiasi cha fedha takribani shilingi milioni 648 na laki sita kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya shule hiyo, ikiwemo ujenzi wa mabweni matatu, ujenzi wa madarasa 7 pamoja na matundu 12 ya vyoo.
Napenda kuishukuru serikali kwa kutusaidia kwa ajili ya kupanua hii miundo mbinu ya kwa ajili ya wanafunzi kusoma. Mwaka wa fedha wa 2022/23 tulipewa mabweni matatu ambayo kwa ajili ya kuiongezea uwezo shule wa kuchukua wanafunzi wengi, kapewa mabweni matatu, madarasa 7 na matundu 16 ya choo, ambayo jumla ya fedha ilikuwa milioni 648 na laki sita. Sasa tumemaliza kujenga mabweni yote, wanafunzi wanakaa. Tunayo jumla ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, wanafunzi 290. Tunaishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Same Mashariki Mama Anne Kilango Malecela kwa jitihada zao za kuendelea kuiangalia shule yetu ya sekondari Kimala kwa jicho la tatu ili iweze kuwa na hadhi hiyo ya kidato cha 3 na 6 na wanafunzi waweze kupata huduma ambayo ni ya kielimu kimsingi ambayo tunaitoa hapa shuleni.
Kutokana na jiografia ya eneo hilo, wanafunzi wengi wamekuwa wakiishi mbali na eneo la shule, hali ambayo iliwalazimu wananchi wa kata hiyo kuamua kutumia nguvu zao na kuamua kuanza ujenzi wa bweni ambalo lingewasaidia wanafunzi hao. Wananchi hao walijitahidi kwa hali na mali kwa kadri walivyojaliwa, lakini hawakufanikiwa kumaliza ujenzi wa bweni hilo, ambapo kwa sasa wananchi hao kwa moyo wa unyenyekevu wameendelea kuiomba serikali yao sikivu kuwasaidia kumalizia ujenzi wa bweni hilo ili nguvu kazi ya wananchi hao isipotee bure. Ombi hilo wamelitoa mbele ya mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela wakati alipowasili katika shule hiyo ya Kimala kufuatia mwendelezo wa ziara yake ndani ya jimbo hilo.
Bado changamoto zipo chache.
Wananchi kwa kweli walikazana, lakini nguvu zao ziliishia hapo. Kwa hiyo wananchi wanaomba ikiwezekana limaliziwe ili nguvu zao zisiharibike.
Hili bweni lilianza kujengwa lini?
Lilianza mwaka 2012 kujengwa kwa nguvu za jamii 2012 hadi 2013. Baada ya hapo wananchi waliishia hapo, kwa maana nguvu zao ziliishia hapo. Kwa hiyo tunaomba kama tunaweza uwezekano wa kuomba likamaliziwa ili ile value of money ionekane.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tangu 2013 lilisimama mpaka leo 2024, ambayo ni miaka 11 takriban.
Ndio. Ndio.
Likikaa hapa litaanguka.
Kweli hili jengo linaniuma hata mimi.
Sawa sawa.
Hili jengo linaniuma, ninaliona. Ninaliona nguvu ya wananchi ni kubwa na ninawaheshimu sana wananchi wa kata ya Mpinji. Ni wananchi ambao wanajitolea sana. Ngojeni na mimi nikahangaike.
Asante.
Ngojeni na mimi nikahangaike. Nitamnyenyekea sana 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 Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Ni msikivu sana. Ni msikivu sana na atawasikia. Naomba muambie wazazi, muambie na watoto, hili jambo nimelichukua, nitalifikisha serikalini. Kwani mkuu, sitaki hili jengo liharibike. Sitaki lianguke.
Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.